Nikukumbushe tu msimu wa pili wa Wasakatonge utakujia hivi karibuni hapa hapa Azam TV Disemba 31 mwaka huu 2017. Wapi na mahala gani? Kaa hapo hapa kwa wale wenye vipaji vya kuchekesha, basi Azam TV iko nayo kupa burudani msimu huu wa pili. Lakini kwa sasa tuangazie kuhusiana na taarifa zetu za michezo, mshike mshike viwanjani. Timu ya soka ya taifa Tanzania Bara Kilimanjaro Stars inaendelea na mazoezi kujiandaa na kombe la Challenge litakaloanza Jumapili hii ya Disemba 3 na kumalizika Disemba 17 nchini Kenya. Kilimanjaro Stars chini ya kocha mkuu wake Amini Nje wamefanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana kujiandaa na mashindano hayo ya Baraza la Vyama na Vilabu vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA ambayo yatafanyika kwenye vituo viwili tofauti. Kituo cha kwanza ni Kakamega linalohusisha kundi A lenye timu za Tanzania Bara, Kenya, Rwanda, Libya na wenyeji Kenya. Kituo cha pili ni Machakos ambapo zipo timu za kundi B nazo ni Uganda, Sudani Kusini, Zimbabwe, Ethiopia pamoja na Burundi. Tuelekee visiwani Zanzibar. Kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes kimekabidhiwa bendera mapema hii leo tayari kwa ajili ya kwenda kuviwakilisha visiwa hivyo katika michuano ya CECAFA Kombe la Challenge. Taarifa ya Naima Haji kutoka visiwani humo inasomwa na Mohamed Mohamed.
Ni waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo wa Zanzibar, Rashid Ali Juma, akikabidhi bendera ya visiwa hivyo kwa nahodha wa Zanzibar Heroes Suleiman Kasim Selembe, tayari kwa safari ya kuelekea nchini Kenya kushiriki kombe la Challenge litakaloanza Desemba 3 mwaka huu.
Timu yetu ya taifa tunakukabidhini kwenda kuipeperusha bendera yetu.
Aidha, pia waziri huyo amekabidhi jezi zitakazotumiwa na Zanzibar Heroes kwenye mashindano hayo pekee ambayo wanashiriki kwa ngazi ya timu ya taifa. Rais wa chama cha soka visiwani humo Ravia Idarus Faina pamoja na viongozi wengine wa Baraza la Michezo Zanzibar BMZ ni miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ya kuwaaga wachezaji wa Zanzibar Heroes. Serikali imesema wamelazimika kuiunga mkono timu hiyo kutokana na umuhimu wa mashindano ya Challenge. Wanaamini kwa pamoja wataweza kuleta ushindani na hatimaye kurudi na ushindi.
Na ingelikuwa mashindano haya hayaleti tija wala faida, ilikuwa hata haina haja ya kutumwa, lakini kuna matumaini ndani yake, ina historia yake.
Sisi tumejiandaa hasa kwa vijana hawa ambao tumewachagua. Ilikuwa kazi ngumu sana kupata wachezaji hawa kwa jinsi ya tulivyokuwa na talent katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hivyo tumejiandaa na tumefanya mazoezi vizuri.
Endelea kutusapoti kwamba wawe na imani na sisi, na tunaondoka hapa tuko kamili, tuko vizuri, tumejiandaa, tumepokea mafunzo mazuri kutoka kwa mwalimu. Kila mchezaji yuko vizuri kiafya, kiakili. Kwa hiyo wawe na matumaini kwamba tunaenda kupigana na kupambana na tutarudi na kombe.
Kikosi cha wachezaji 24 wa Zanzibar Heroes wataondoka Unguja Alhamis wiki hii kuelekea Dar es Salaam kabla ya kuanza safari kwa basi kuelekea nchini Kenya.
Na kikosi cha Rwanda kimethibitisha kuwa kitawasili Kenya Ijumaa ya Disemba mosi, zikiwa ni siku mbili tu kabla ya kuanza kwa kombe la Challenge. Pamoja na mambo mengine, kikosi hicho kimesema kipo tayari kwa ajili ya mashindano. Gakuba Abdul Jabbar kutoka Rwanda ametuandalia taarifa zaidi.
Kikosi kamili cha timu ya taifa ya Rwanda Amavubi kimeingia kambini tangu Jumapili kujiandaa mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup. Akizungumza na Azam TV baada ya mazoezi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda Mjerumani Antoine Hey alitamka kwamba vijana wako katika hali nzuri ya kujiandaa mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup yatakayofanyika nchini Kenya kuanzia tarehe 3 Disemba. Kwa kujiamini, Mjerumani huyu alikuwa na haya ya kusema.
Playing against the host Kenya at home is always a difficult match starting the tournament.
Kucheza mechi ya fungua dimba na wenyeji Kenya ni vigumu kuanza mashindano.
On Sunday, we have with Libya a very, very strong team that I personally know.
Jumapili tutacheza na Libya, timu ngumu sana ambayo mimi binafsi naifahamu.
But all in all, we played against a lot of teams in the CECAFA region.
Lakini tumeshacheza na timu nyingi ngumu katika ukanda wa CECAFA.
We beat Uganda, we beat Ethiopia, we beat Sudan, we played Tanzania 2 matches, drawing both.
Tulifunga Uganda, tulifunga Ethiopia, tulifunga Sudan, tulitoka sare mechi mbili dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo hatuogopi timu yoyote katika ukanda huu.
So we are not afraid of anybody in this region.
Lakini ngoja tuone. Kawaida mwanzo wa mashindano ni muhimu sana.
Let's see, the start is always important in a tournament.
Mechi ya kwanza ni muhimu.
The first match is always a key match.
Timu zote zinatufahamu, hali ya mambo ndo hiyo.
Both teams know this, so that's how it is.
Kiungo mkabaji wa Amavubi Yannick Mukunzi aliwapa moyo wa Nyarwanda kuamini timu yao.
Tumejiandaa vizuri, ekipe yetu ni nzuri sana. Tuko tayari na tumejiandaa vizuri sana, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Hakuna hata timu moja ambayo tunaogopa, yani sisi tuko tayari yani.
Rwanda itapambana katika michuano ya CECAFA baada ya kukata tiketi ya kushiriki michuano ya ligi za ndani barani Afrika CHAN itakayofanyika nchini Morocco mwezi Januari mwaka 2018. Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Kwa upande wa mabingwa watetezi Uganda The Cranes wenyewe wametangaza kikosi cha wachezaji 26 ambacho kitaanza mazoezi mapema hapo kesho kujiandaa na kombe la Challenge. Moses Basena, kocha wa The Cranes, amejumuisha idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani, lengo likiwa ni kujiandaa na michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN mwaka 2018 nchini Morocco. Mchezaji pekee kutoka nje ya Uganda ambaye aliitwa ni Juko Murshidi wa Simba ya Dar es Salaam, Tanzania. Usisahau tu michuano hii itaonyeshwa hapa hapa kupitia Azam TV. Tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kocha wa klabu ya Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani mkoani Morogoro, Zuberi Katwila, amempongeza golikipa wa Azam FC Razak Abalora kwa kazi kubwa aliyoifanya hapo jana kuizuia Mtibwa Sugar kutopata alama tatu wakati wa mchezo wa mwisho wa raundi ya 11 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dimbani Azam Complex Chamazi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Azam Sports, kocha huyo amesema timu yake ilicheza vizuri na vijana wake walifuata maelekezo kama alivyowaagiza, lakini walipojaribu kutafuta mabao golikipa huyo alisimama imara na kuokoa michomo.
Hatari sasa, Kiimbwa gol, cheza Razak Albarora.
Kusema ukweli, kipa katika nafasi yake kafanya kazi kama kipa, na naweza nikasema kweli ametunyima ushindi, na ukiangalia kusema ukweli anawasaidia, kwa sababu kama ungekuwa na kipa mwingine yoyote ambaye kuwa hana confidence kama zile mipira kama ile hatari, nadhani tungekuwa tunapata ushindi.
Gonga cheza mpira sasa, Dilunga gonga bola, cheza Razak Albarora.
Mtibwa Sugar ndio timu pekee mpaka sasa kuja Dar es Salaam na kuwagomea wababe wote watatu wa jiji hili, Simba, Yanga na Azam FC, jambo ambalo Zuberi anaamini limetokana na kuzisoma timu hizo na kufanyia kazi mapungufu walioyagundua.
Lakini kila timu ina ubora wake na mapungufu yake, lakini mimi nilikuwa naenda na plani ambayo kuwa inaweza ikawazidi wale ubora wao na nikapata mimi matokeo. Yote na yote ni kupambana katika uhalisia ule mchezo. Kwa hiyo nikawapa majukumu wachezaji wangu nini wafanye na mfumo gani tutumie ili kuwabitu wapinzani wetu, na tunaweza tukapata matokeo kama yale.
Katika michezo 11 waliocheza mpaka sasa, Mtibwa Sugar umepoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wao wa Manungu Complex, kitu ambacho wadau wengi wa soka walihisi ulikuwa mpango wa kubebana, ikizingatiwa timu hizo zina udugu na pia kocha wa Kagera Sugar Meck Maxime ni zao la Mtibwa Sugar, hivi huruma ilitumika. Lakini Zuberi mwenyewe amekanusha hilo akisema kikosi chake kiliathiriwa na majeruhi wengi miongoni mwa wachezaji muhimu.
Kutoka huko mimi nacheza, tulikuwa tunacheza na Kagera na matokeo yanakuwa kama yale yaliyotokea, au sisi tunafungwa au draw. Toka huko tunacheza mpaka mimi nakuwa kocha, Meki anaenda kule, upinzani na Kagera uko pale pale. Hakuna undugu wote katika mpira na Kagera isipokuwa tu majina yale ya Kagera Sugar, Mtibwa Sugar. Watu wanachukulia vile na viongozi wetu, labda wengine wanafanya kazi kule, wengine wanafanya kazi huku. Lakini katika mpira siwezi kusema kama kuna undugu wote tunaweza kumwachia. Yale ni matokeo kama matokeo mengine yaliyotokea, na mechi husika ilikuwepo, kabidi niwatumie watu. Kuna watu wanasema kwa nini sikuwatumia katika mechi na Kagera? Kuna watu walikuwa na kadi, yule nani alikuwa anaumwa, nani alikuwa nani. Kwa hiyo ikabidi mechi husika niwatumie watu waliopo. Kwa hiyo mechi iliyofuata na Azam kulikuwa na kipindi kidogo wale watu wamerudi, na ndio maana unaona matokeo kama yale yaliyopatikana na Azam. Kwa hiyo yale ni matokeo ya mechi husika, si hamna kitu kingine chochote kama kuna undugu.
Ni Zuberi Katwila huyo kocha mkuu wa Mtibwa Sugar. Baada ya kukamilika kwa raundi ya 11 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na ligi hiyo kusimama kupisha michuano ya CECAFA, klabu ya Azam FC imetangaza kutolala, kwani watakitumia vizuri kipindi hicho cha mapumziko kujinoa zaidi ili kurudi kwa kasi zaidi katika raundi ya 12. Afisa habari wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga amesema lengo lao msimu huu ni kushinda kila kikombe wanachoshindania, wakianzia na Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar.
Mwalimu baada ya mchezo huo alikuwa na kikao na wachezaji, na kama unafahamu kwamba tunakwenda katika mapumziko madogo ya wiki mbili kwa ajili ya kupisha mashindano ambayo yatafanyika huko Nairobi, mashindano ya Challenge.
Kwa hiyo Mwalimu Siwaba ametoa mapumziko mafupi ya siku 3 kwa wachezaji wote wapumzike na familia zao. Alafu tunatarajia panapo majaliwa siku ya Ijumaa kama Azam Football Club tuanze mazoezi rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu za mzunguko wa kwanza au raundi ya 12 ambayo inakuja kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuseme tu mpaka hapa tuliposimama, wachezaji wamejitahidi kadri ya uwezo wao, benchi la ufundi limefanya kazi vizuri. Sisi ni timu ambayo kama mwaka jana utakumbuka tulikuwa na Mapinduzi Cup, hakuna hata mtu mmoja au timu ambayo ilikuwa nadhani kwamba Azam ingeweza kuchukua ubingwa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Tumeenda kama watoto yatima, tukupewa nafasi kwamba tutaweza kufanya vizuri, lakini sisi tukaja tukawa ndio timu bora, na zile ambazo zilionekana bora zikashindwa kufanya kile ambacho walitarajia wangefanya. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa tu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na vile vile kuweka heshima kwa timu yetu, kwa maana ya kucheza na kutafuta nafasi ya juu. Nafasi yenyewe ni moja tu, kila mmoja anagombania hiyo hiyo. Kwa hiyo usipoweza kufanya busara na kupambana kadri ya uwezo wako, huwezi kufanikiwa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amepokea vifaa vya michezo kutoka kwa wafanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar kwa ajili ya maendeleo ya mchezo katika mkoa wa Dar es Salaam na jimboni kwake Ruangwa mkoani Lindi. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Wafanyabiashara hao Mohamed Raza na Ahmed Yahya Abdul Wakil wametoa vifaa vya mpira wa miguu vyenye thamani ya shilingi milioni 50 ambavyo baadhi yake ni jezi, viatu na soksi.
Mkoa. Lakini ningeliomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, taratibu zote za FIFA zitekelezwe katika mashindano haya. Taratibu zote za FIFA. Jimbo lile mchezaji atoke kwenye jimbo, asitoke kama tulivyofanya sisi, asitoke katika nje ya jimbo. Kila jimbo itoe mchezaji wake, hata kama wachezaji hawajakuwa tayari, lakini kila jimbo.
Wakati akipokea vifaa hivyo, Waziri Mkuu amesema vifaa hivyo viende kwa walengwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kukabidhi vifaa hivi ambavyo tumepata msaada kutoka kwa Mheshimiwa Raza mbunge na Bwana Hamada mbunge kutoka Ikulu.
Na mada.
Michango hii wameitoa kwenye fedha yao ambayo wangeweza kuitumia na familia zao, lakini wametambua umuhimu, lakini kubwa zaidi wameona mwelekeo wa serikali yetu, namna ambavyo serikali inasukuma maendeleo, lakini huwezi kusukuma maendeleo kwa vijana ambao wamekaa mahali wanajadili namna ya kuvuta sigara ambazo hazileti tija. Ni namna ambavyo wanashiriki kwenye michezo, na tunajua kwenye michezo, Bwana Jendego anajua, cheza michezo unakuwa active kiakili, uweze kufikiri, uweze kutathmini mambo, lakini unakuwa energetic, unaweza kuperform kazi zote zile ambazo unaweza kushiriki.
Vifaa hivyo vitasambazwa katika wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Kinondoni, Ilala, Temeke kwa maendeleo ya michezo.
Lakini kwetu tunachukulia kama ni chachu ya kubadilisha mfumo wa maisha wa vijana. Vijana wengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wana vipaji vingi sana. Vipaji hivi tuna wajibu wa kuviendeleza kama ambavyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyosema na maelekezo ambayo nyinyi viongozi wetu mnatupatia. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kitu kinaitwa Dar es Salaam Music Hub ambayo itakuwa ni kuzalisha hawa, na kwa taarifa tu nikwambie vyombo hivi vingi vya habari ikiwemo Azam wamekubali kuwa mama wa kubeba hilo wazo kuhakikisha kwamba la kwenda.
Aidha, Waziri Mkuu ameagiza kufanyika kwa mashindano hayo katika maeneo hayo na yuko tayari kuwa mgeni rasmi kwa maendeleo ya soka hapa nchini. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports, Dar es Salaam.
Hii ni Azam TV MSHIKEMSHIKE viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Tumerejea katika makala yetu ya michezo MSHIKEMSHIKE viwanjani na tunaangazia mengineyo tulionayo usiku huu. Nahodha wa timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta ameondolewa katika orodha ya pili ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora Afrika baada ya wajumbe wa CAF kupitisha majina 11 kati ya 30 ya awali. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Mbwana Samatta, mshambuliaji wa KRC Genk ya Ubelgiji na mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika anayechezea barani humo kwa mwaka 2015, ameshindwa kuwashawishi wajumbe wa bodi ya tuzo za CAF baada ya kuishia hatua ya awali kwa mwaka wa pili mfululizo.
Jopo hilo linaloundwa na wajumbe wa kamati ya ufundi ya CAF na kamati maandalizi, wataalamu wa soka kutoka vyombo mbalimbali vya habari wakiongozwa na kamati ya habari ya CAF wameidhinisha majina ya wachezaji 11 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika pamoja na mengine 10 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika anayechezea ligi za ndani. Majina 11 yaliyopo ni ya Bertrand Traore wa Burkina Faso na Olympique Lyon, Denis Onyango wa Uganda na Mamelodi Sundowns, Karim El Ahmad wa Morocco na Feyenoord, Keita Balde wa Senegal na Monaco, Mohamed Salah wa Misri na Liverpool na Naby Keita wa Guinea na RB Leipzig. Wengine ni Pierre-Emerick Aubameyang wa Gabon na Borussia Dortmund, Sadio Mane wa Senegal na Liverpool, Victor Moses wa Nigeria na Chelsea, Vincent Aboubakar wa Cameroon na FC Porto na Yacine Brahimi wa Algeria na FC Porto. Zipo tuzo mbalimbali ikiwamo ya mchezaji bora wa mwaka kwa wanawake barani Afrika, mwamuzi bora kwa mwaka, mchezaji bora kijana wa mwaka pamoja na kocha bora wa mwaka, ambapo Gernot Rohr wa Nigeria, Hector Cuper wa Misri, Hugo Broos wa Cameroon na Mihayo Kazembe wa TP Mazembe ni miongoni mwa wanaowania tuzo hiyo. Timu ya taifa ya Cameroon, Misri, Nigeria, Zambia chini ya miaka 20 na Mali chini ya miaka 17 zimeingia katika orodha ya timu ya taifa bora ya mwaka huu. Al Ahly, Mbabane Swallows, Super Sports United na TP Mazembe zinawania tuzo ya klabu bora ya mwaka ya Afrika. Hatua ya pili na ya mwisho ya upigaji kura utahusisha makocha wakuu, wakurugenzi wa ufundi wa vyama vya soka pamoja na watu 10 kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia kwa mara ya kwanza, manahodha wa timu za taifa kutoka nchi wanachama wa CAF watapiga kura kumchagua mchezaji bora wa mwaka wa Afrika na mchezaji bora wa mwaka wa Afrika anayechezea ligi za ndani.
Mashindano ya mbio za magari ya Afrika Mashariki yameingia katika siku yake ya sita. Captain Michael Malue amepiga kambi mkoani Tanga na hii ni taarifa yake.
Mashindano ya mbio za magari ya East Africa Classic Rally yameingia katika siku ya sita yakitokea Mombasa kupitia Horohoro na moja kwa moja akaenda kuanza katika section ya Amboni, section ya kilomita 36 kwenda kutokea Mkanyageni, na wakafuatia na section ya pili ambayo ilianzia pale Maguzoni kwenda kutokea njia ya Horohoro, takriban kilomita 155 section hiyo. Tuweza kushuhudia mashindano haya yakipita katika wilaya takriban 4 ikiwemo wilaya ya Tanga mjini na kwenda kutokea wilaya ya Muheza, alafu kaja wilaya ya Korogwe kwenda kumalizia katika wilaya ya
Lovely day. It's 7:30 in the morning. We've driven across Kenya and driven across Tanzania, and here we are for the first stage.
I understand they're quite good stages, so we'll take it as it comes and try and push as hard as we can.
I did it in 1972, so it's quite a long time ago. The last time I came here.
Sio baya, sio baya. Gari ndio anachamuka zaidi. Tumesimama mara tatu ya kuongeza maji, lakini inaendelea polepole.
Nachoshukuru na kujivunia ni kwamba hali ya usalama ilikuwa nzuri.
Pita kwenye vijiwe vyao vya bodaboda tukiwa na gari la matangazo kuwaelimisha kwamba wasifanye mchezo na magari ya mashindano, kwa sababu magari ya mashindano hayana kiwango cha ukimbiaji barabarani. Na nadhani walituelewa, ndio maana hawakuweza kujitokeza sana wengi barabarani kushindana na hayo magari ambayo yana spidi zisizo za kawaida.
Sina la kusema ila nina furaha kwa sababu mchezo tumeona ni mzuri, tumeshuhudia magari mengi, uzoefu mkubwa.
Pini ilikuwa sio mbaya sana, tumeona zikiseleka gari zikifanya vizuri, tumeenjoy, tumefurahi sana.
Tuliweza kushuhudia yakipita katika mkoa wa Arusha na sasa tumemalizia katika mkoa wa Tanga. Magari haya yanarudi Mombasa na yatamalizika tarehe 1 Disemba. Naitwa Captain Michael Malue nikiripoti kutoka wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wa Azam Sports.
Huko mkoa wa Mbeya wenyewe umekuwa mwenyeji wa mafunzo ya grassroots kwa walimu 30 wa shule za msingi kutoka mikoa minne ambayo ni Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Mafunzo hayo yanayotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ufadhili wa FIFA yana lengo la kuibua vipaji kwa wanafunzi wa shule za msingi wenye umri wa miaka 6 hadi 12. Kakuru Msimu ana taarifa ya undani.
Salum Madadi ni mkurugenzi wa mafunzo na ufundi kutoka Shirikisho la Soka nchini TFF.
Tutakazozi identify shule za Mbeya mjini, shule fulani na shule fulani na shule fulani, kuna walimu wa grassroots wanatakiwa kutoa ripoti monthly wa namna watoto walivyocheza, lakini na sisi wenyewe kama shirikisho Tunatakiwa kumonita weekly.
Kufanyika kwa mafunzo haya kunafungua njia mpya ya kuibua vipaji, lakini yana muhimu gani hasa kwa walimu hao wa shule za msingi?
Walimu hao watapata mafunzo namna ya kutengeneza kalenda za kutengeneza mashindano ambazo ndio hizo tournaments. Vile vile walimu hao watapata uelewa mkubwa wa kujua mbinu za uchezaji wa mpira wa miguu hasa katika uibuaji wa vipaji, yani technical skills kwa watoto.
Mafunzo haya yamefunguliwa na kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga. Kubwa zaidi akawataka kuyatumia vyema mara baada ya kurejea vituoni.
Nyinyi mwajenga watoto waende kwenye nini, wawe wazuri yani mnatumwa kama mabalozi wa FIFA kwenye shule za msingi kwa ajili ya kutengeneza watoto ambao umri wao ni kati ya miaka 5 mpaka 12, wawe wanachama, wanafamilia ya soka.
Lakini bado mafunzo hayo yasiishie katika shule ambayo unafundisha tu. Naamini huko kuna timu za mtaani, bado mnaweza mkafundisha.
Kauli hiyo ikapokelewa vyema na baadhi ya washiriki.
Kuandaa watoto ili waipende soka wakiwa bado wadogo na waweze kuendeleza vipaji vyao hadi tutakapopata wachezaji wazuri wakiwa wakubwa.
Kwanza hitaji uwanja mkubwa. Unaweza ukaifanya grassroots popote pale ulipo katika mazingira yako. Hiyo ni faida kubwa sana katika grassroots.
Hatutapata shida ya kununua wachezaji kutoka nje. Kupitia haya mafunzo ya grassroots tutaenda kuanzisha vipaji na kuibua vipaji vya watoto kwa kila hali tutakayoiweza.
Ni washiriki katika mafunzo haya ya grassroots wakiwa kwenye mazoezi kwa njia ya vitendo katika uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Mara baada ya kuhitimu mafunzo haya yatakayochukua takriban siku 5, watarejea katika maeneo yao ya kazi tayari kabisa kuibua vipaji kwenye shule za msingi wanakotokea. Ni matumaini makubwa ya TFF kuwa watayatumia vyema mafunzo haya na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa na vipaji vitakavyoiletea sifa ndani na nje ya nchi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na ligi ya Ulomi Cup mwaka 2017 inayoshirikisha timu 16 imezinduliwa leo mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Tupate taarifa zaidi.
Ligi hiyo imezinduliwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Augustine Ulomi, ambaye pia ndiye mwandaaji mkuu na mdhamini wa ligi hiyo, wakati wa mchezo wa ufunguzi ambao timu ya kata ya Bilele imefunga timu ya kata ya Kibeta kwa magoli 12-2. Akizungumza kabla ya mchezo huo, Kamanda Ulomi amesema kuwa lengo kuu la kuandaa ligi hiyo ni kuimarisha ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi ambao ndio wadau wakuu wa jeshi hilo na kutekeleza agizo la serikali ya awamu ya 5 inayohimiza masuala ya michezo.
Mkoa wetu unahitaji maendeleo ya haraka. Tunataka tusonge mbele kwa haraka, hatutaki kuchelewa. Tuko hapa tunafanya mazoezi, lakini muhimu zaidi kwangu ambao ninalenga tujenge mahusiano ili tuimarishe ulinzi wa kuweza kufanya kata zetu, mji wetu, halmashauri yetu na maeneo mengine yaendelee kuwa salama.
Kwa upande wake
Naam, ni taarifa hiyo ambayo inazungumzia michuano ya ligi ya Ulomi Cup. Lakini kwa kifupi tu nikwambie meneja wa klabu ya Arsenal ya England Arsene Wenger yeye ameweka bayana kuwa nyota wake Alexis Sanchez pamoja na Mesut Ozil watasalia katika kikosi hicho. Na kwa taarifa hiyo basi ndio tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa muda wote. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.